Tunakuomba tujalie kwa maombezi ya Bikira Maria mzazi wake, tupate furaha za uzima wa milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
La kitabu cha Kutoka. Musa alipanda kwa Mungu na Bwana akamwita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya: mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri, jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu. Neno la Bwana.
Waipeleka roho
Toka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu.
Mungu alitegemea kwamba kwa hija alimkuta Adamu na Eva hawakuwa watii. Adamu, uko wapi? Na hija yenye lengo nzuri. Kila mtu anakuja kumwomba Mungu ili kusudi ambariki, apate baraka. Hija ya kwanza tunayoiona ni hija ya Ibrahimu. Mungu anamwambia Ibrahimu, toka na mtu aliyekuwa anamsema mwenzake, anamtazama kwa hila, na huyu pia, kwani huyu ndiye anayeweza kuongea kwenye mic. Huyu ndiye anayeweza kuwa karibu na Bikira Maria. Huyu ndiye anayeweza kuwa karibu na sanamu ya Bikira Maria. Huyu ndiye. Tushukuru Mungu, sisi kwetu tulipokuwa tunakuja, inawezekana hakuna aliyemsema mwenzake, lakini hawa walipofanya katika hija hii walisemana, na ndiyo maana si wote walifika. Hiyo ni hija aliyofanya Ibrahimu. Tunaweza tukaona pia hija anayoifanya Paulo. Paulo amefanya hija nyingi mmoja wetu, ili siku zote uendelee kumsifu Mungu, uendelee kumwamini Mungu, uendelee kuwa karibu na Mungu, na uendelee maisha yako, safari yako hiyo iwe ni safari ya hija ambayo kila siku unaenda kwa Mungu. Hatuwezi kusema kwamba katika safari yako hautakutana changamoto. Maria katika safari yake amekutana changamoto. Musa katika safari yake amekutana changamoto. Abraham katika safari zake amekutana changamoto. Na sisi pia unapofanya hija usifikiri kwamba ni sawasawa na pipi. Kuna wengine kati yetu hapa, nina hakika wenye pressure ilibidi mpaka wabebwe, ni changamoto. Kuna wengine ametembea miguu imevimba, ni changamoto. Kuna wengine wametembea wanarukaruka, walipofika kwenye milima nguvu ikaisha, ni changamoto. Hizi changamoto zote ndivyo ilivyo katika maisha yetu ya kila siku, tunakutana nazo. Lakini unapokutana changamoto, mwambie Mungu, nakubali kupokea changamoto hizi. Kila mmoja wetu atazame kwamba maisha yake ya hapa duniani ni safari anayoishi, ni sehemu ya hija. Tumuombe Mungu hija zetu zote ziwe hija ambazo zinazaa matunda iliyo nzuri. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kinywa hii tumetiwa nguvu kwa sakramenti ya Pasaka tuliyoipokea. Tunakuomba sisi tunaoadhimisha leo kumbukumbu ya mama wa mwanao, tudhihirishe uzima wake Yesu katika miili yetu yenye kufa, anayeishi kutawala daima na milele. Na sasa mjini mpaka hapa. Jamani, naomba tuwapongeze makofi machache kwa makofi. Lakini pia napenda niwapongeze ninyi nyote kwa kukubali kusafiri mpaka hapa. Ni kazi kubwa mmefanya. Ninaomba kwa mwaka kesho wale wa Nyakatende na wale wa parokia ya Nyegina, kwa kweli sisi sote ni wageni wenu, lakini pia tukiendelea hivi tutajikuta sisi wa Nyakatende hatutembei. Tuna wageni wanakuja, tunawapokea. Wageni wanakuja, tunawapokea. Je, na sisi tumetembea? Kumbe nadhani itakuwa vizuri kwa mwaka kesho hata sisi wa Nyakatende tuwe na wazo au tendo la kutembea ili kusudi tukamilishe hija pamoja. Tusali kwa nia ya Baba Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu, usitie katika kishawishi. Salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi kwa mamlaka niliyopewa na Baba Mtakatifu ninawapa rehema kamili na maondoleo ya dhambi zote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.